Jambo la kunyonyesha, habari ya kunyonyesha, alikuwa ananyonyesha au haunyonyeshi. Ushahidi wa jambo la namna hii, aghlabu wanafaa kutoa ushahidi ni wanawake, kwa sababu ndio wanaoshuhudia. Walwilada, na habari ya kuzaa, wanaoshuhudia aghlabu sana katika jambo hili ni wanawake. Hizo ni haki tatu ambazo ni haki za wanadamu. Wa amma huququ llahi taala, na ama haki za Mwenyezi Mungu mtukufu dhahiri, fala tuqbal fiha an-nisa, haikubaliki katika haki hizo za wanadamu isipokuwa wanaokubalika katika haki hizo ni wanamume tu. Wanawake katika mambo hayo huwa hawakubaliki ushahidi wao. Wa hiya ala thalathati adhrub, nao zimegawanyika katika sehemu tatu. Darbun la yuqbalu fihi aqallu min arba'a, fungu la kwanza haikubaliki ndani yake watu waliokuwa chini ya watu wanne, haikubaliki. Ni lazima watu wawe wanne, wakiwa chini ya watu wanne haikubaliki. Wa huwa zina, ya kwanza ni zina. Ukisema fulani fulani amezini, mke wangu nimeshuhudia kuwa anazini na fulani, nimewakuta wanazini mahala fulani, nyumbani au kwenye au gesti, lazima utoe ushahidi wa kuthibitisha hilo. Uwe na watu wangapi? Watatu, na wewe uwe wanne, wote muwe wanamume na mnashuhudia kalamu kweli yuko ndani ya kidao cha wino. Waliwat, na liwatu vile vile. Wa ityanu lbahaim, japokuwa jambo hili lina kauli nyingi sana. Jambo la kumwingilia mnyama lina kauli nyingi sana za wanawachuoni, na wengine mpaka limewatia mushkila, lakini mtu akichungulia katika vitabu atapata haki yake ni ipi, ukweli wake ni upi. Kwa hiyo katika zina au liwat ni mpaka patikane mashahidi wanne. Wa darbun yuqbalu fihi ithnani, na fungu jingine inakubalika katika fungu hilo watu wawili. Wa huwa masiwa azina, nalo ni fungu ambalo lisiokuwa zina. Min alhudud, katika adhabu maalum iliyopaswa mtu kufanyiwa hadi. Na hadi ziko aina saba kama tutakavyozieleza huko mbeleni huko. Dhahiri, eh? Hilo fungu la kwanza. Ukisema tu fulani bwana ni mzinifu na ushahidi ukawa hauna wa uzinifu, Basi inabidi ulete mashahidi wawili wa kuthibitisha hilo. Ukiwa hauna, basi kuna adhaba yake, adhaba ya matusi ya wewe kumtusi mtu, matusi ya zina, na hali ya kuwa yeye ameghafilika nalo zina, ni mtu safi kama tutakavyoeleza. Wa darbun yuqbal fihi wahidun, na fungu jingine hukubalika katika fungu hilo mtu mmoja tu anaweza akasoa akawa ni shahidi na watu hukumu ile ikawashika. Wa huwa hilalu Ramadhan, nao ni mwezi muandamo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtu mmoja akisema ameuona, maadam kadhi amemkubali, basi mwezi ule atauthibitisha na atawatangazia watu mwezi muonekana, na itabidi watu wafunge Ramadhani.